Gachagua, Your Excellency the 10th Vice President Kalonzo Musyoka, the Honorable former Minister and Party Leader DAP Kenya Eugene Wamalwa, viongozi wote waliofika hapa na wananchi kwa jumla, hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Andũ a Katholeki tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ mũkĩrĩge mwene agĩthwo nĩ jioni tu. Asante. Mimi nimesimama hapa kwanza kushukuru kanisa letu kwa kutuongoza vizuri chini ya uongozi wa Reverend Fantas. Asante pia kwa sababu ya kutulisha kiroho, tumeshiba kiroho, twashukuru Mungu na hasa kwa ujumbe wako. Nataka pia nishukuru viongozi wetu ambao wanatuongoza katika safari hii ya kuona kwamba tumeleta uongozi bora na si bora uongozi katika taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, His Excellency, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, His Excellency, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi wote waliofika hapa. Yangu ni mafupi mno, sitaki kusema mengi, ila nataka niseme kwamba ni vizuri watu wakiongea waseme ukweli kanisani. Si ni kweli? Rigathi Gachagua aliposimama pale Ithanga siku ya Jumapili, he did not body shame anybody. Aliuliza maswali na sisi tukiwa kanisani tunaongea ukweli. Akauliza huyu mzee wetu Ruto, how much can be enough? Akamuuliza, sasa ona hata hulali, unafukuzana na Nairobi Hospital, unafukuzana na bilioni 7 zile za contract, unafukuzana na mashamba usiku wengine wakilala, wewe hulali, unatochi, unatafuta mashamba ya kuiba. Rigathi Gachagua, how much is enough? Sasa ona mpaka masikio yametoka kwa sababu ya kutolala. That was the debate. Si ni kweli? Sasa yeye ameruka, instead of addressing the issues, amesema ati watu wengine wamekula sana. Amesema ati wengine wanalala mikutanoni. Amesema mambo mengine, but we never addressed the issues. We raised the issues in church. Is it true that you wanted to steal 7 billion? Is it true or not that Kenyatta National Hospital has no drugs? Kwa hivyo kuja hapa mchungaji kuongea, tumemsikia jana akisema ati atawaambia nyinyi msikubalie sisi ati tuongee ukweli, ani tuongee uongo. Sisi hatuongei uongo kanisani. Tukisema mtu ameua, watoto wa Gen Z wameuawa, na ni kweli. Si ni kweli? Tukisema mtu ameiba, ni kweli wizi unapatikana. Bilioni 104 za SHA na kadhalika. So we just say the truth. For him, he can continue going to church and, like the Pharisees used to do, wash his cup from the outside. Bila kuosha pale wapi? Na sisi hatusemi siasa, tunasema kweli kanisani. Ningetaka Your Excellency, with your permission, unikubalie nitambue the aspirants that are here. Na wanaweza kukimbia hapa haraka sana, hakuna kuongea, lakini muonekane. Hii ni ya MCA aspirants. MCA aspirants wote. Hey, Your Excellency uko.